Upo msemo ambao unazungumzwa kwamba haiwi mwisho mpaka ifike mwisho. Hatimaye mbivu na mbichi zimejulikana katika uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Mnyama kuondoka kichwa kikiwa chini, huku RS Berkane wakiwa wametoka kimasomaso. Dakika 90 za aina yake, vuta ni kuvute. Nipo na Heavyweight kuyaangazia yale ambayo tumeyatazama ndani ya dakika zote 90. Heavyweight, mwakilishi pekee kwa ukanda wa CECAFA amepoteza, na stahili kusema pole kwa wana Simba Sports, au itakuwa sahihi nikisema pole kwa taifa zima?
Da, of course upo sahihi kwa sababu Simba ni mwakilishi pekee kutoka Tanzania ambaye of course mpaka na maana sio pekee, maana ni finali, maana timu zipo mbili kutoka Morocco pamoja na Tanzania. Lakini East Africa pamoja na CECAFA kwa ujumla wake Simba ilikuwa inawakilisha. Na nafikiri kuna maneno yangu fulani niliwahi kuyazungumza before, kama unakumbuka, kabla hata hatujaenda kwenye first leg ya finali ya kwanza. Nilisema Simba watakutana na vimbwanga mbalimbali kwenye hii finali yao. Of course nimeduplicate kwamba Simba watakutana na vimbwanga kwenye finali. Nafikiri miongoni mwa vimbwanga umevishuhudia mwenyewe. Yeah.
Nimeona mengi uwanjani. Mi naomba nianze na mwamuzi na niende straight katika maamuzi aliyofanya. Yusufu Kagoma alistahili kupewa kadi nyekundu kwenye mchezo leo, au yalikuwa ni maamuzi ambayo dhahiri shairi yalikuwa ni kuitafutia nafasi zaidi ya RS Berkane, na ndicho kilichotokea?
Unajua mimi nilichokiona kwa huyu mwamuzi Dehane anaitwa. Huyu kwanza anaongea Kiarabu alafu kina Kifaransa, manake ni lugha ambazo ni rahisi sana kucommunicate na opponent katika njia ambayo mpinzani anaweza asielewe.
Kifaransa pia na kabisa.
Yaani kwamba akicommunicate na Yasin Labiri kwa Kiarabu, Fabrice Ngoma automatically inaweza ikawa ngumu, japokuwa akacheza Morocco kwa muda mrefu, akacheza Raja na nini, lakini anaweza asielewe kinachozungumzwa kwa haraka haraka, umeelewa? Au Che Malone, umeelewa? Kwa hiyo kitendo tu cha mwamuzi ambaye anazungumza lugha ya Kiarabu na Kifaransa anaenda kuisimamia mechi, na huyo mwamuzi akiwa na asili ya, unajua wa Mauritania ni Waarabu. Anaenda kusimamia mchezo dhidi ya Waarabu pamoja na Waswahili, kwa sababu mtu atasema sasa, kwa hiyo ulitaka wasimamie Waswahili? Hapana, at least mwamuzi ambaye hafungamani hata kidogo, kwa sababu pale tayari manake kutakuwa kuna miscommunication baina ya opponent mmoja dhidi ya mwingine. Lakini vile vile ni mwamuzi ambaye kidesign fulani amekuwa kama ana matokeo, ni kama ana maelekezo fulani, sio, unanielewa? Kama umemchunguza vizuri, kuna muda anaweza akatoa faulu ambayo ilikuwa inaenda ku progress shambulizi, umeelewa? Kwa mfano kama kuna faulu moja aliitoa, alihukumu kama Joshua Mutale ameshika, lakini hakuwa ameshika.
Kabisa.
Umeelewa? Inawezekana ameona kwamba hakushika Joshua Mutale, ila ameamua kutoa ile faulu kwa sababu anaona hii inaweza ikawa shambulizi la hatari ambalo linaweza likaenda kufungamana na kuweza kupata bao.
Ila kaamua kuona
Sasa ukija kwenye hiyo maamuzi ya kadi ya Yusuf Kagoma, by the way sikuona kama ile contact inaweza ikawa ni enough ya wewe kuweza kupewa kadi, kwa sababu by the way zimetokea contact kama hizo kwa upande wa RS Berkane ambazo hakutoa hata hiyo kadi yenyewe. Lakini kuna tukio moja hivi ambalo aliweza Musa Pinpin Kamara aliweza kugombania mpira na Usama Lamlawi. Sio, unanielewa? Aligombania mpira na Usama Lamlawi, baadaye ule mpira ukatoka ukawa kona, Simba wakalalamika sana kwamba of course kwenye eneo lake goalkeeper alikuwa na haki ya kupewa ulinzi ya maamuzi, kwa sababu tayari alikuwa kashawin ule mpira, lakini kutokana na ile bugdha aliyoipokea kwa Usama Lamlawi ikapelekea ule mpira ufanyaje, umtoke. Of course ilitakiwa iwe foul na imeenda kutokea kwa upande wa RS Berkane Munir. Ameukechi mpira lakini alipata bugdha kutoka kwa Steven Mukwala, wakapewa faida kwamba alibugudhiwa goalkeeper kwenye ile set play ambayo Simba walicheza. Kwa hiyo nafikiri unaona kwamba jinsi gani ambavyo mwamuzi alikuwa based, umenielewa? Na mi nashangaa sana, umenielewa? Hivi soka la Afrika kwa nini tusibadilike? Yani viongozi wa juu wasibadilike, waache haya mambo ya kuja na maelekezo na matokeo yao, na kwa sababu huyu mwamuzi ni design kama alikuwa anajishuku, mara ametoa makadi kwa benchi la ufundi, umeelewa?
Kadi zimekuwa nyingi sana la ufundi.
Wale Waarabu wamekuwa akiwalelea lelea, akiwalea akinini. Haya, ile incidence ya bao la pili la Simba ambalo kwa sababu naona kama unanichelewesha, ambalo Simba Sports Club wamelipata.
Na mimi nilikuwa niende huko. Na
Umeelewa? Hakuna footage au hakuna tena video nyingine ambayo ya marejeo ya kuonyesha kwamba decision imetokana na maamuzi haya na mstari uwepo, kwa sababu offside watu wabidi waelewe.
ya marejeleo maamuzi haya uwepo
Of course ukiangalia goli alivyofunga Steven Mukwala utaona kama yeye yupo mbele. Utaona kama sio offside, yupo mbele.
Okay.
Ila offside inapimwa muda ambao mpira unatoka. Sio, unanielewa? Sio muda ambao mpira upo juu. Sababu utakwambia hiyo kweli alikuwa peke yake. Sawa, lakini inaanza kupimwa kuanzia pale Jean Charles huwa anataka kuattempt ile mpira. Ndo anaugusa kabla yani ndo unatoka mguuni. Sio, unanielewa? Unatoka mguuni. Umeelewa? Yule anayefunga au anayenufaika na ule mpira anatakiwa at least awe nyuma zaidi ya two last defenders, si ndio? Kwamba goalkeeper pamoja na defender kwenye final line, si ndio? Sasa yeye yule Steve Mukwala tulikuwa tunataka tuone ile review ya VAR kwa sababu imechukua muda mrefu, si unanielewa? Ile tukio limechukua muda mrefu, wana review. Wakati wana review, mimi nilitegemea labda watakuwa wanachora ule mstari na nini, baadaye waje kutuonyesha kwamba okay, hii hapa ndio ile evidence ya kile kitu ambacho kimeamuliwa.
Kuonyesha kwamba maamuzi
Hakijaonyeshwa. Na wakati sisi tulipoangalia kwenye Azam TV tumeona kipindi mpira unatoka, yule Steve Mukwala alikuwa kwenye mstari mmoja na backline ya RS Berkane. Si umeelewa? Sasa automatically naweza nikasema Simba walikuwa wana vita nyingi wanapigana. Wanapigana vita yao binafsi, lakini vile vile wanapigana vita dhidi ya maamuzi ya waamuzi. Umeelewa? Sasa automatically hapo Simba anaweza asiwin mchezo. Si unanielewa? Sasa naweza nikasema kwa namna moja au nyingine vile vimbwanga ambavyo nilikuwa navizungumzia ndo kama hivyo tumevishuhudia.
tulivyovishuhudia.
Umeelewa?
Kwa tafsiri nyepesi ni kwamba RS Berkane kuwa na kiongozi mwenye mamlaka ndani ya shirikisho la mpira barani Afrika limewanufaisha kwa namna moja au nyingine, kwa jinsi ulivyotazama mchezo.
Unajua kuna muda hata muamuzi anachezesha, unaona kabisa huyu ni azifu, anachezesha azifu kwamba ameambiwa kwamba wewe chezesha vyovyote unavyochezesha, hakuna mtu wa kukugusa wala kukufanya chochote. Si unanielewa? Kwa sababu of course, kwa sababu finali kuna namna fulani unategemea muamuzi awe balance, a balance mchezo.
Liwalo watapokuwa ajue kusimamua vizuri sheria.
Umeelewa? Oh, of course. Yani sio tu aonyeshe kabisa kwamba yuko upande fulani, yani kabisa, yani unaona kabisa yani haogopi, anaweza akatoka pale akaenda akapa. Unajua kwa mfano mimi kuna kitu nilikuwa nazungumzia. Kuna kitu kinaitwa active play. Active play time. Muda ambao mpira upo unachezeka ndani ya uwanja. Nilizungumzia sana hili swala, nafikiri leo ndio umenielewa. Huyu mwamuzi alikuwa anatumika katika ile
Kupoteza muda.
tunaita time wasting tactics. Anatumika kwenye time wasting tactics. Anaweza akawa anaingia kwenye mizozano na mchezaji for no reason, anajaribu kumuelekeza elekeza kwa muda mrefu, anatoka hapo anaenda kujibizana na benchi la ufundi, anatoka hapo sio anafanya hivi anafanya, wakati kuna ma assistants ambao wapo kwenye touchline wana uwezo wa kudeal na wale watu wa nje. Mwamuzi yeye akawa amebaki yeye, as long as yule labda tuseme sehemu ya benchi la ufundi alijaingia uwanjani maybe, hapo unaweza ukasema sawa. Sasa inatokea kila jambo linatokea, wewe unaenda unaanza kuzungumza sio nini nini na nini na nini na nini, baadaye wewe pia unakuwa miongoni mwa watu ambao wamefanya mpira usichezwe kwa muda wake. Maana yake kumekuwa kuna unnecessary stoppage. Sasa hivi vitu vimefanyika katika, kwa kifupi finali ilikuwa ya hovyo, si unaelewa?
Kama sheria zingesimamiwa vile ipasavyo, ulikuwa unaiona Simba ikienda hatua ya matuta na RS Berkane?
Nakwambiaje Jafe, Simba Sports Club wangekuwa wameruhusiwa lile bao la pili ambalo ni bao halali, automatically mechi ingekuwa imeturn, kwa sababu kuna muda ulikuwa unaona kabisa Berkane hawashambulii, na hata zile panic substitution ambazo zimefanywa na Fadlu zisingekuwepo pengine, kwa sababu Joshua Mutale ndo mchezaji aliyoperform vizuri na ndo ameweza kupewa man of the match, na by the way ni man of the match yake ya pili kwenye finali toka mwaka 2022. Aliwahi kupewa man of the match katika mchezo wa COSAFA dhidi ya Namibia, ilikuwa tarehe 17 Julai mwaka 2022. Hii inakuwa ni mara yake ya pili kupewa man of the match kwenye finali.
Man of the match finali.
Hiyo nakumbusha tu. Sasa fikiria huyu mchezaji Ameperform kuliko wachezaji wengine kwenye eneo la ushambuliaji. Ameonekana amekuwa na impact kwenye mchezo wa leo. Unaenda unamtoa, unamuintroduce Kibu Dennis ambaye hakuwa na impact yoyote. Unamtoa Mohamed Hussein, unamuintroduce Valentino Oma. Valentino Oma anaenda kusababisha upatikanaji wa bao kwa upande wa RS Berkane. Si unanielewa? Sasa sijajua alikuwa anakusudia nini. Si unanielewa? Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naweza nikasema zile substitution alikuwa amepanic. Si unanielewa? Amepanic kwa sababu unavoharibu structure yako ya kiuchezaji kwa kufanya substitution ambazo hazina mantiki, alafu zile substitution za kukaririka. Hata kama ulikuwa unaamini kwamba unatakiwa kwanza kocha ujue strength ya timu yako iko wapi. Kama strength yako unaamini ipo upande wa kulia, automatically mashambulizi yanabidi yapitie zaidi upande wa kulia. Usipende kuwa unpredictable, yani kwamba timu haieleweki strength yake iko wapi. Kwa sababu Simba strength yake ilikuwa kushambulia zaidi maeneo ya upande wa kulia na katikati ya uwanja. Alitakiwa aendelee na plan ya kushambulia katikati ya uwanja zaidi, pamoja na kwa sababu hata bao lilipatikana na progression ya katikati ya uwanja. Elie Mpanzu anavyoreceive mpira na drive ma defender, anaingia kwenye box, anapiga cut cross, inaenda kutumika na Joshua Mutale, goli linafungwa. Sasa imagine una nini? Na kuna kitu nilizungumza nikasema hawa sio wazuri kwa anticipate cross. Nafikiri ilionekana kuna cross moja ambayo Shomari Kapombe alishindwa kuitumia na kuweka kambani.
Kabisa. Kuitumia vizuri kabisa. Heavyweight, naomba nifunge na swali hili. Unaamini uwanja pia imekuwa sehemu ya kuihukumu Simba Sports kwenye mchezo wa hii leo?
Unajua mimi si kwenye uwanja of course kwa namna fulani naweza nikasema kwa namna fulani naweza nikasema uwanja, lakini binafsi yangu bwana, huyu refa mimi ndo naamini kabisa amekuwa kikwazo, kwa sababu huyu mimi kwa mfano kama ningekuwa mchezaji wa RS Berkane au ningekuwa sehemu ya staff wa mfano kocha huyu au sehemu ya staff, wala nisingefurahia. Sasa kwa mfano unafurahia nini? Unafurahia ubingwa, unafurahia nini wakati unajua kabisa timu yako haikuwa bora, ila ulitengenezewa mazingira ya kutoa huo ubingwa katika njia ambazo si za kimpira. Si unanielewa? Yaani unajua kabisa kwamba mwamuzi ametubeba, upo kichwani kwako unajua kabisa mwamuzi alitubeba. Kuna red card imepewa ambayo haieleweki, walifunga bao, kulikuwa kuna controversy, VAR ipo haikutumika. Aya, of course naweza nikasema VAR sio kazi yake kuangalia ile swala. Yani sio kazi ya mwamuzi kutoka kwenda kuangalia kwenye VAR kama ni offside au sio offside. Mara nyingi sio hivyo. Wale ambao wapo kwenye VAR, kwenye chumba cha VAR ndio wanakuwa wana review kisha wanampa yule mwamuzi final, lakini lazima watupe picha ya mrejesho kwamba hii ni offside. Unajua kabisa haikuwa offside, hakukuwa na picha ya kuonyesha. Walifungwa goli la pili, mechi ilikuwa tayari imeshaenda kwenye 2-2 kwenye aggregate. Mpinzani wako kapewa red card ambayo haikustahili na vitu kama hivyo. Unashangilia nini? Maanake wewe timu yako ilikuwa haina ubora wa kuchukua kombe, ila kilichotumika pale ni mazingira ya nje ya kufanya wewe uweze kushinda.
Mazingira kushinda.
Unaelewa? Fainali ya ovyo, dakika ambazo zimechezwa ni chache kukompea na dakika ambazo zimepotea.
Huoni kwamba wanachokisherehekea kwao sasa ni record kwa maana ya historia ambao
Sawa, yani mimi huko kote nipo, yani huko kote nipo, lakini of course historia pia zinawekwa miaka na miaka kwamba kuna kipindi fulani watu wali-infringe, walitumia vibaya mamlaka, wakaipa makombe, wakafanya, zipo pia.
itaishi.
Kwa hiyo mimi sioni kama ni sababu, umeelewa? Mimi ninachosema ni kwamba refa aliwabeba Berkane, amewabeba Berkane, na upande wa Simba leo ukitoa Simba Sports Club wenyewe hakuna mwingine yote ambaye alikuwa upande wa Simba.
Yaani walikuwa wanajitetea wao kama wao,
Wa upande yani wao kama wao wanapigana na vita nyingi dhidi ya waamuzi, dhidi ya VAR officials, dhidi ya sijui viongozi wakubwa wa CAF, dhidi ya yani hivyo, kwa sababu kwanza scenario tu ya kuhamishwa kutoka kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa mpaka kwenda Zanzibar, umeelewa? Tena wanasema tunapendekeza mpira ukachezwa Zanzibar. Wewe umejuaje kama uwanja Tanzania kuna Benjamin Mkapa tu?
na kama press ulifuatilia ni kwamba wao wanaona haueni zaidi imekuwa huko kuliko uwanja wa Benjamin Mkapa.
Umeelewa? Kwa ndo hivyo, mwisho wa siku naweza nikasema hivyo kwamba wametengenezewa kila aina ya mazingira. Umeelewa? Yaani mimi naweza nikamfananisha Berkane na kama lile litoto la kishua ambalo linataka maziwa linapewa, nataka mikate napewa, nataka sijui sausage limevimba mashavu nini.
Sausage
Umeelewa? Hafu halina akili darasani. Ila kinachofanyika ni kwamba kwa sababu wewe akili hauna darasani, unapenda kula na kulala, tutafanya namna, tutamuonga mwalimu, tutafanyaje, utaonekana umefuzu, utapata cheti, utaonekana umesoma, utaonekana nini, mwisho siku utakuta miradi imeshawekwa pale, unarithi.
unatengeneza unapata cheti.
Maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea. Bas. Lakini kwa kusema kimpira fairly, Simba Sports Club leo alikuwa apotezi mchezo wala hasara, alikuwa anachukua kombe kwa sababu tayari Simba alikuwa ana uhakika ashapata magoli yake mawili. Lakini nguvu nyingi, kwa sababu principle ya kuturn au ya kufanya comeback kwanza ni kumuini mpinzani mentality. Simba alikuwa tayari washafanya hilo, wamemfunga goli la mapema, wakaanza kupagawa sababu limebaki moja.
Moja.
Imeenda mechi wamekuja wamepewa kadi, yeah, ili kuwatoa mchezoni.
Kadi nyekundu. Watu mchezoni.
Lakini wameenda wamevumilia, wamestahimili, wamepata goli la pili, goli linakataliwa. Hivi imagine unacheza wewe ni mchezaji mpira, psychologically pale unakuwaje? Na hii ni finali.
Lazima utaathirika tu kwa namna moja.
Tumetoka kupewa red card, muda huo huo tunafunga goli linakataliwa.
Pia ambayo tunajua na matumizi.
Baadaye yani mentality unakuwa si tena, haupo kimchezo, si unanielewa?
Unavurugika.
Kwa hiyo hiyo vita ilikuwa kubwa. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, Simba Sports Club ili kombe alikuwa na uwezo wa kubeba, quality ya kufanya abebe ili kombe anao, lakini wakubwa wameamua.
Inna lillahi wa inna ilahi rajiuni. Ndivyo tunavyomaliza. Asalamu alaykum.